Wengi tunamfahamu Albert Msando kama wakili na ni wakili msomi na naweza nikasema wakili maarufu nchini. Sasa mkuu wa mkoa wa Morogoro Martin Shigela yeye anamfahamu Albert Msando toka wakiwa wako chuo.
Tuwapeni ushirikiano wakuu wetu wa wilaya. Rais kawaamini, na sisi viongozi wenu wa mkoa tunawaamini, na nyinyi wananchi wanapokuja kufanya kazi wapeni ushirikiano. Sije tukaja tumekariri. Huyu tunamfahamu alikuwa hivi. Hayo ni ya zamani, yalishapita. Maana iko tendency hiyo, unaenda mahali hivi walishakukariri wewe. Sasa wanaanza kukuhukumu hata hujafika. Wanaanza kuhukumu hata kabla hujaongea. Watu wanabadilika. Watu wanabadilika. Sasa mimi na watu wengi hapa nawafahamu wakuu wa wilaya. Lakini nilivyowakuta hapa tofauti kabisa. Ngolo namfahamu akiwa mmoja vijana huko. Nimekuta hapa yuko different kabisa na alivyokuwa na behave kule mwanzo. Kwanza idhani hawezi hata kunipa mkuu. Sasa hivi ananikimbia hata kunikimbia. Mkuu, mkuu niko huku. Wako hivyo, watu wanabadilika. Kwa hiyo tusiassume kwamba tulivyokuwa tunamjua ndivyo hivyo. Mtu akipewa mamlaka, akipewa madaraka, anakuwa mpya. Anaanza kuishi na hadhi na mamlaka alionayo. Kwa hiyo tuwape ushirikiano, tusikalili. Msando nimesoma nayo. Tofauti kabisa na sasa. Alikuwa ni mtu anapenda vurugu vurugu kidogo chuoni pale. Migomo na nini. Lakini alishabadilika sasa hivi. Kwa sasa mkuu wa wilaya anaendesha mgomo, sio atakuwa anamgomea nani? Kwa hiyo alishabadilika, yani wapya kabisa, yani kuanzia leo, kwanza kuanzia tu rais alivyowateua. Kama alikuwa ni weekend, kwanza aliwateua weekend. Kama alikuwa amepanga kwenda muziki siku ya kwenda. Anajiuliza, anasoma tangazo, anasema ni mimi au si mwingine? Ngoja nisikilizie kama kuna mwingine atajitokeza jina linalofanana. Okashi the same,